Watu wa UDA, watu wa bottom up, watu wa Ruto na Gachagua walikuwa wanapiga kelele, kijana atafanya kazi, walikuwa wanapiga kelele, bei ya vitu itarudishwa chini, walikuwa wanapiga kelele, kijana atatengeneza uchumi, walikuwa wanapiga kelele, kijana ako na akili, ako na nguvu, ameshinda mzee wa kutendawili, mzee wa kung'oa reli, mzee wa kufanya maandamano, mzee wa kurusha mawe, mzee wa kulala.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Watu wa Manga, mko tayari?
Waliita huu mzee jina zote, walitukana huu mzee matusi zote, walimadharau huu mzee sana, kwa sababu hao ni vijana, kwa sababu hao wanajua kuongea sana, kwa sababu hao wako na nguvu. Sasa wanafanya nini? Mwaka ndio hii inaenda kuisha, wako 8 6 years or 8 years or 7 years kwa kiti, hatuoni mabadiliko, hatuoni change hata kidogo doti, hatuoni. Alituambia amepunguza unga 150, anapunguza tu project moja 150. Kwani unga unaenda kukula unga kavu? Unga kuna mboga, unga kuna chochote, hakuna Blue Band, hakuna sukari. Sahii angalia, we blame the handshake, ama hata ile unga walisema ni 150 bob, hakuna. Kila siku ana blame nini? Handshake. So jamaa ametita hapa, anauliza, anaita Gideon Kitheka Senior, anauliza hivi, we blame the handshake, ama hata ile unga.